Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Maitembele pamoja na Aaron Nyanda. Karibu tafadhali, usiondoke, kuna mambo mazuri. Kwanza ni Vodacom.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Nashindwa ni wasalimiaje, maana tumetoka kwenye uchaguzi, kulikuwa na salamu za vyama, lakini pia kuna salamu za, niwaseme tu habari za uchaguzi.
Salama ni kusalimiana na kupongezana kwamba huu mchakato tunaomba Mungu uendelee salama, amani iendelee kuwepo, ndio kitu cha msingi.
Arunyanda, tusemaje kwenye uchaguzi?
Uchaguzi nafikiri kishapatikana kiongozi basi wote tunajumuika tunajenga nchi.
Na katika uchaguzi huo ishara za kishirikina au ndumba utumishi wake inasababisha ligi kuwa nzuri na michezo kuwa bora zaidi na kufanya uwezo mzuri?
Hapana, unajua kwa kweli mpira ni mchezo wa kisayansi na ndio sababu vitendo vyote vinavyoashiria matukio ya kishirikina vilishawekewa kanuni kwa ajili ya ili kutofautisha masuala ya kishirikina na sayansi, kwa sababu mpira ni sayansi. Utakumbuka miaka ya nyuma, kwa mfano Aaron, kama nakumbuka, watu wachezaji walikuwa wanakwenda uwanjani, mnaambiwa msipitie getini, waruke ukuta. Lakini baada ya kuanza kuwekwa kanuni za kuzuia matukio kama hayo, matukio kama hayo yakawa hayapo tena, kwamba ukienda uwanjani ukiruka ukuta timu yako unapigwa faini. Kwa hiyo matukio kama hayo yakaanza kupungua na matendo mengine ambayo yalikuwa yanaashiria tu ushirikina. Kwa hiyo kuna kanuni zimewekwa na ni kuanzia FIFA, imeshuka CAF, imeshuka paka kwenye mashirikisho ya vyama vya nchi, ingawa bado huku kwetu katika bara la Afrika na especially nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, ukiachilia mbali nchi za Afrika ya kaskazini, kwa maana nchi za Kiarabu, huku kwetu bado matukio haya ya kishirikina yamekuwa yakiendelea kujitokeza.
Ni tamaduni yetu wa Afrika pia.
Ni utamaduni, lakini bado yanatakiwa, bado kuna kazi ya ziada inatakiwa kufanyika hasa kielimu. Maana unaweza kuweka tu adhabu, kwa sababu adhabu pekee sio suluhisho. Unaweza kuweka adhabu kwamba watu wanafanya makosa, kwa hiyo ujenge jela nyingi, haiwezi kuwa suluhisho. Kwanza watu wanatakiwa wapate elimu ya kile ambacho wanachokiamini kwamba hii mpira ni sayansi na matukio kama hayo, ingawa ni imani ya watu. Kwa hiyo kuna namna ambayo wanatakiwa watu wapate elimu kabla kuanza kutoa adhabu.
Hapo kwenye elimu hapo maana nitarudi. Unaizungumziaje kuhusiana na masuala ya ushirikina ambayo yanaonekana Runyanda katika ligi kuu ya Vodacom kwa msimu huu? Ligi yetu inaonekana kuwa bora, lakini shares zinaonekana hata Ulaya wanatumia hivyo, japokuwa labda hawatangazi sana kama sisi inavyoonekana huko.
Mimi sikubaliani na hilo. Nachoamini mimi kwanza definition ya football, mpira ni wanaita is a psychological game. Ni kitu ambacho utakuwa kichwani umeandaliwa vizuri, unaweza ukacheza kiurahisi. Lakini haya masuala ambayo yanajitokeza ya ushirikina au kuwa na kufanya imani za kishirikina, mi nahisi ni kutokuwa na uelewa wa kutosha, kwa sababu kama alivyoongea hapa, unatakiwa uruke geti ndio uingie uwanjani. Unaweza ukaruka geti ukaumia vile vile ukapata matatizo.
Au ingie
Na sidhani kama hata kuna huyo anayewapa hizo dawa akawaambia, yani leo huu mpira utanyanyuka hapo utaenda utaingia. Hata akikufanyia hizo dawa atakwambia mkipiga mashuti mengi golini mtafunga. Wakati ukipiga mashuti mengi possibility za kufunga zinaongezeka. Kwa hiyo ni kitu cha kisaikolojia tu ambacho sidhani kama ukiangalia kina kufanya upate imani kubwa itakusaidia katika kupambana.
kufanya vizuri.
Mimi nachoamini kwenye mpira, ukifanya mazoezi vizuri, ukawa ile fitness, ukamsikiliza mwalimu, mkawa na support ya kutosha, uongozi thabiti, majukumu kila mtu akatimiza yake, hata waje uwezi ukacheza waganga waweke timu yao basi huko namba 1 hadi 11, afu wacheze labda na Dar es Salaam Young Africans wa Simba, nani atashinda?
Ili tunaliongea juu juu. Nakumbuka mimi wakati kwenye timu ambazo nilikuwa nacheza under 20, nimecheza timu moja hapa, tulikuwa tunapakwa mafuta ya nguruwe kwenye miguu, na kweli ukiingia uwanjani unaonekana kweli uwezo upo. Mimi naweza nikasema hiki kitu kipo Alimayai.
Sio unaonekana uwezo upo. Hapana, sio unaonekana uwezo upo. Ni akili yako wewe umeitune uamini kwamba hii inaniongezea uwezo.
Yako umeitia.
Ni sawa na vile mimi nakwambia Nakwambia kwamba nakupaa kitu fulani labda usoni, alafu ukifika pale kama hivyo anavyosema Nyanda, ukifika pale hakikisha yule winga hapigi cross. It's obvious ambazo piga cross ina maana timu yao haitapata nafasi ya kufunga.
Ulishawahi kusikia mtu aenda kupiga penalti afu analiona goli kwenye goli anaona, au ule mpira anaenda kupiga anakuta kichwa cha mtoto au kichwa cha vitu ambavyo vinasikika vinafanyika
Kwa hiyo unajikuta ni swala sasa kama yani kama hivyo ndivyo unajua inazungumzwa, kama hivyo ndivyo Afrika tungeshachukua World Cup hata mara moja. Hatujawahi kuchukua World Cup hata mara moja, na sio tu kuchukua, hata kufika nusu finali. Sasa kama sisi tungekuwa mabingwa wa maeneo hayo tungefika. Nakumbuka mwaka 2010 alizungumzwa katika chambuzi za baadhi ya chambuzi za mechi za ligi za World Cup 2010 ilizungumzwa kwamba wanasema uchawi hauvuki bahari. Kwa hiyo pengine kombe la dunia linafanyika Ulaya, kule Asia au kule Latin America. Sasa this time tumewaletea kwenu Afrika Kusini, shindweni wenyewe. Afrika Kusini kwenu walifika wapi? Afrika Kusini walitolewa kwenye makundi tu. Tuliletewa kwetu barani Afrika lile kombe mwaka 2010. Mbona hatujachukua? Kama uchawi hauvuki bahari, basi tuneni tukasupport pale South Africa wachukue lile kombe. Kwa hiyo ni masuala tu ya imani ambayo sana ni mtu binafsi ambayo yanakuta yanaathiri uelewa wake na psychologically anakuta anatumikia kile ambacho kaelekezwa na mganga. At the end of the day kumbe ni uwezo wake.
Vile vile ni upbringing, yani yale malezi na makuzi kutoka kwenye familia watu walizokuja nazo huku. Kuna mchezaji mwingine hata bora umpe mkaa umwaminishe, umeona hii leo hii, anaweza akacheza kwa bidii zaidi akiamini kabisa leo hii ni mechi yani ya ushindani na nimejiandaa na dawa. Kwa hiyo ni vitu vile vya makuzi pia na malezi. Kama umetoka kwenye familia ambazo ziko standard, zina imani kabisa ya ibada, huwezi ukadumbukia kwenye.
kwenye malezi ambayo.
Hapa katika eneo hili hapa, unajua ndio pamoja na, lakini katika eneo hili hapa nchi zetu za East and Central Africa, Zaire ndio inaaminika kwamba kuna watu ambao ni waganga wale kweli kweli kabisa. Zaire, Kongo iliyokuwa DRC ambayo zamani ilikuwa ni Zaire, wakati wanashiriki World Cup mwaka miaka 60, 60 something, yule Mobutu Sese Seko alikusanya waganga kutoka kwenye majimbo yote 13, akawakodishia ndege kwenda kuisupport timu, lakini akawaambia kwamba iwapo timu yangu haitachukua kikombe na nyinyi msirudi. Zaire ndio iliyoweka rekodi ya kufunga mabao mengi na Poland ya kina Ferenc Puskas mpaka leo, na waganga wale walizamia huko kwa hawakurudi tena Kongo. Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu ya vithibitisho vya kuonesha kwamba haya masuala haya hayafanyi kazi.
Tutakaporejea nitakuja kuambia mwisho wa siku tufanye nini ili tuweze kuepuka vitu kama hivyo, hata TFF wafanye nini. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziko nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka. Tutarejea baada ya maneno mazuri kutoka Vodacom.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante kwa kuwa pamoja nasi na tumerudi kusoma kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wa Facebook, lakini pia na kuzungumza mengi ambayo nazungumza kwa siku ya leo, ikiwa pamoja na hata kikosi cha timu ya taifa Tanzania tutakigusia baadaye kuelekea mtanange dhidi ya Algeria. Tukianza na Davis Mavika anasema TFF ichukue hatua za kisheria kwa hilo jambo kubwa ndani ya klabu ambazo zinafanya hivyo. Kuna sheria ambayo inambana mchezaji na ibana timu endapo itaonekana hivyo ya katika soka, sasa inaweza ikakuhukumu.
Sio sheria zile 17 ziko pale, lakini kanuni, mara nyingi ligi huwa inaendeshwa na kanuni. Kwa hiyo zipo kanuni ambazo zinaelezea, hazijaelezea in detail, lakini zimeelezea vitendo vyovyote hayo kwa kiongozi, mchezaji au yote mwanafamilia ambao vitaashiria masuala ya ushirikina, vitachukuliwa hatua za kinidhamu. Kwa hiyo kwa hiyo ambayo tunaizungumza specifically ile ya kule Mbeya ya mchezaji wa Simba wakati wanacheza na Tanzania Prisons, nafikiri kamati ile ya nidhamu nafikiri ina nafasi ya kukaa na kuangalia uzito wa hicho kitendo kama kinastahiki kupewa adhabu au la.
Joshua Turuka anasema nadhani hii ni ishara kuwa hakuna upinzani wa kweli na TFF inabidi itoe adhabu kali zaidi kama kutatokea ama kufungiwa michezo mitano kwa timu husika au mchezaji husika.
Ishara za kishirikina zinabainisha kweli hakuna upinzani wa kutosha labda baina ya Simba na Yanga, Simba na Azam, Yanga na Mtibwa?
Unajua mambo ya ushirikina yako sana huku nje, yani kwa supporters na watu wengine. Ukiangalia hata hichi kitendo, mimi nafikiri ni kwa muda mrefu sana vitendo kama hivi havijatokea hapa kuonekana hivyo. Labda yale zamani ilikuwa unaona kabla mechi haijaanza, mechi ya Simba na Yanga, mtu anaenda anachimba kabisa, wanafukia kitu, wanafukuzana golini, mtu analeta njiwa pale uwanjani, vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi labda kwa sababu mpira tumeudefine kweli mpira ni mchezo wa kisayansi, labda kama vinafanywa vitu vinafanywa kisayansi zaidi. Lakini kusema kwamba ni vinasababisha ushindani usiwepo si sahihi, kwa sababu tumeona mechi ngapi zimechezwa, hatujaona kitendo hicho, na ushindani tumeona ni mkubwa.
Steve Mfeti anasema mi nasema ni aibu sana kwa wachezaji wa kimataifa kukutwa na mambo ya kishirikina. Juma Seba anasema wa Makongo juu TFF watoe adhabu kali kwa watu kama hao, kwani mpira si uchawi na mpira ni kipaji. Albert Wilson Lebwanga anasema timu husika ambayo wachezaji wake watabainika na mambo hayo inabidi waajibishwe. Lakini pia Kasim Saidi anasema kutoka Tanga, na ishauri TFF itoe adhabu kali kwa hiyo tabia. Rajabu Matwani anasema inasikitisha, ni aibu kubwa kuona mchezaji wa kimataifa bado anaendekeza ishara hizo za kishirikina. Selemani Ngambi anasema kutoka Tandahimba, inaonyesha maradhi ya wachezaji wetu hayapo vizuri. Baadhi ya meseji ambazo zimetumwa katika kile tulichokiandika ndizo hizi nilizozisoma, na kama sijakisoma kwako, tazama runinga yako hapo chini utaona inapita. Haya ya kwetu ambayo tumeyazungumza. Mwenzetu Frank Charles Gibebe amezunguka hapa na pale kuzungumza na wadau kuhusiana na hili tuliloanza nalo sisi.
Karibu sana mtazamaji wa East Africa TV, ni zamu ya Kabumbu Mtaani kuzungumzia mengi yanayohusiana na soka. Hapa ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na kwa siku ya leo tumeweka kambi hapa humu ndani. Nitaingia kuzungumza na wadau wa soka ambao wanafuatilia michuano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na tunachokizungumza kwa siku ya leo ni kuhusiana na baadhi ya vitendo vya imani za kishirikina ambavyo vimekuwa vikijitokeza kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Nini kifanyike ili kukomesha vitendo hivi, lakini jambo gani la msingi la kufanya ili tuone vinapotea kabisa kwenye taswira ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara? Karibu sana, mimi ni Frank Charles Gibebe, nikiwa niko vizuri na Vodacom. Njoo huko tuzungumze na wadau wa soka. Karibu. Baadhi ya matukio ambayo yamekuwa kidogo yakitia doa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ni vitendo vya imani za kishirikina kwenye ligi kuu, na imekuwa ikichukua muda sana hili. Mara nyingi tumekuwa tukiviona. Kama mdau, hii hali unaizungumziaje?
Hali kwa kweli inafedhesha, inatia aibu kwa kweli, sio siri. Kwa sababu ikiwa watu wa nje wanakuja kutuletea mambo hayo na mambo hayo kwetu yalikuwepo, kwa hiyo inasababisha hata watu wengine wanajua kumbe vitu vinawezekana, ni vipo hata kwa wenzetu wanakuja navyo, kuna sina kwa inaendelea vile vile.
Ili tulizungumza kidogo, hawa tulikuwa tunataraji wangekuja kuweka chachu fulani kwenye ligi kuu. Hii inatoa picha gani?
Hii kwa kweli inatoa picha mbaya, kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba hii inasababisha ilete hata sisi wenyewe wa Tanzania tujue kumbe vitu wenzetu wanavyo.
Kwa mimi maoni yangu naona ni udhaifu tu binafsi. Manake huwezi kama uwezo mdogo huwezi kuwa na kuegemea kwenye ushiriki kujua itakupa maendeleo. Maendeleo ya soka ninavyojua mimi ni kusajili wachezaji wazuri, ni kutumia hela kupata wachezaji wazuri na timu inaweza ikawa bora, sio hilizi haziwezi ikasaidia kuwa mchezaji bora hata siku moja kwenye upande wa soka.
Au wanaamini labda na nje labda vitendo hivi vinatokea, inawezekana ikawa hivyo ama?
Hizo ni imani peperushi, manake unaposikia tofauti na kuona. Sasa kama umesikia sio uige kwa vitendo kwa kufanya. Manake unapoiga kwa vitendo kwa kufanya umeingia kwenye imani tofauti, unaweza ukawa na imani hiyo na mazingira ya kimaendeleo ya soka siendelee tena, manake umeegemea kwenye ushirikina kuliko kupiga mpira mguuni unaotakiwa.
Wewe kama mdau wa soka, hasa vitendo vya imani ya kishirikina, unafikiri ni sahihi kwenye ligi yetu vitu kama hivi kutokea?
Hapana. Mimi nadhani vitendo vya ushirikina katika ligi kuu ya Tanzania bara inaleta shaka, hasa kwa kuweza kuiga mpira wa wenzetu nje. Kidogo professional hatuwezi pata professional sababu timu nyingi za Tanzania zinaamini mpira wa kishirikina, kupitia ushirikina ndio unaweza kupata ushindi.
Sasa wewe kama mdau unawashauri nini ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, hasa bodi ya ligi wanaosimamia ligi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ili tuone vitendo hivi vinapotea kabisa?
Adhabu kali ziweze kuchukuliwa sasa kwa mchezaji husika anayekamatwa na tukio kama hilo la kujihusisha na mambo ya kishirikina.
Na kusema
Wala sio sawa, wala haipendezi kabisa masuala ya ushirikina, kwa sababu mpira unacheza mguuni, mpira unacheza uwanjani. Masuala ya ushirikina tusiwape nafasi sana kwa mambo yetu ya michezo, au ukizingatia maelekezo ya mwalimu unaweza kufanya vizuri kuliko ushirikina.
Viongozi wetu wawe makini yani, kwa sababu mtu anavyochukuliwa labda hatua yani, labda kwamba kaingia na ilizi uwanjani, atakuwa amchukulia hatua za kisheria yani, kwa sababu anatakiwa apigwe faini. Unaona, akishapigwa faini matukio kama yale anakuwa ajitokezi mara kwa mara uwanjani. Tunaona kama vile yani Papindo yani kakamatwa na ilizi. Unaona, lakini mpaka sasa hivi TFF wameshindwa kulifafanua ile swala, wameshindwa kumchukulia hatua za kisheria yani. Tumeona kwenye mechi ya Yanga na Azam, unaona vinatawala hatua vitu vya kishirikina kama vile njiwa, watu wanasema kuna njiwa kibao wamekuja uwanjani, njiwa wawili. Kwa TFF inatakiwa jitahidi kuwa makini, kwa sababu mchezaji leo unavyomkamata ni ile labda na ilizi uwanjani, unavyompa adhabu yani, au kumpiga faini nini, anakuwa anajirekebisha, mambo kama haya anakuwa ajirudi rudi.
Mimi ninavyoamini kabisa kwamba ushirikina sio chachu ya mpira yani. Yaani ushirikina ni kitu ambacho watu wa Afrika tu wao wanaamini kama wao. Yaani kitu ambacho mtu anajipa moyo.
Kwa hiyo sio Tanzania pekee kwenye ligi, ni Afrika nzima.
Kwa mfano kwa Afrika nzima. Ila wenzetu wa nchi zingine ambao washaanza kutoka wachezaji wao mbele, wanajifunza kutoka kwa wenzetu kwenye ligi bora huko mbele. Vilabu vyenyewe ndio vilabda vinakuwa na ushirikina zaidi. Kwa sababu viongozi wangekuwa kwanza wanawapa elimu wachezaji wao au wenyewe wasishiriki kwenye vitendo vya kishirikina. Lakini klabu inapokuwa unaambiwa kamati ya ufundi. Kamati ya ufundi mimi ninavyojua labda kuhusu wachezaji wanafanya vipi, mipango ya maendeleo ya klabu, wachezaji wahamasishe vipi. Lakini sisi kamati ya ufundi inakuwa na mambo ya kishirikina kwa hapa kwetu. Kwa hiyo swala hili sio kwa wachezaji, swala hili linatokana na viongozi wenyewe.
Mchezaji anayejiamini siku zote ama mchezaji ambaye ana uwezo ambao umekamilika, ni ngumu sana kutumia imani za kishirikina. Umesikia maoni na umetazama maoni ya wadau wa soka kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tunakizungumza kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Frank Charles Gibebe, tumezungumza kinaga ubaga, lakini najua Tanzania bado wana furaha mbalimbali kuhusiana na uchaguzi na wengine wakiwa wamechagua viongozi. Tunataka kuona hata katika soka viongozi waliochaguliwa watafanya nini hasa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, tuweze kuona ligi inapiga hatua zaidi na kushindana na ligi nyingine katika mataifa mbalimbali. Asante sana. Nikurejeshe kwake Jonas Emmanuel Maziku. Kwako MC Maziku.
Asante sana Frank Charles Gibebe kwa yale ambayo umetia neno, umezungumza na wadau wa soka. Anko Charaza, nadhani wamekuelewa vizuri, na kuna baadhi ya wadau nikwambie tu Frank, wanataka ufike sehemu ambazo wao wanapatikana. Kwa hiyo inawezekana ukaanza kufika hadi Tandahimba kule kwa ajili ya kuzungumza na wadau. Tuje tuzungumzie kidogo timu ya taifa ya Tanzania sasa. Kocha kaita baadhi ya wachezaji kwenda kuongeza nguvu, lakini hatujaona mchezaji ambaye labda tulizani ana experience kubwa kama kina Nizo Alfani, kina Henry Joseph labda ambao bado anacheza kuitwa katika timu ile. Baada hapo ameongezwa vijana wale wale ambao walikuwa tokea mwanzo. Kunaweza kuwa na msaada?
Kunaweza kuwa na msaada kwa sababu siku zote tunasema timu ya taifa huwa kwa sasa hivi wanasema dunia nzima, yani hakuna mchezaji wa timu ya taifa. Mchezaji anakuwa timu ya taifa pale anapoitwa, na walimu huwa wanaangalia performance kwamba mchezaji yupo katika kipindi fulani ka perform vizuri, ndio yule ambaye anamuita. Ndio sababu pengine unaweza kaona top goal scorer ambaye of course anaongoza sasa hivi kwa magoli katika ligi kuu ya Vodacom, Elias Maguri, unaona anaitwa kwa mara ya kwanza. Unaona wanaitwa watu kama kina Malimi Busungu, unaona wanaitwa kwa sababu performance yao ilionekana wakiwa wanacheza. Kesi Ramadhani wanaitwa kutokana na performance yao. Kwa hiyo Salim Bonde of course anaitwa. Mtibwa ni moja kati ya timu ambazo of course imefanya vizuri na hasa kule katika kanda ya Ziwa kwa sababu ya strong defense inayoongozwa na Salim Bonde, ndio imesababisha Mtibwa kukusanya pointi 6 kule kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji walioitwa nafikiri almost ni wale wale, lakini wachezaji 6 hao walioingia ni kutokana na performance yao, na hiyo imethibitisha kwamba ukiperform vizuri it's obvious kocha atakuita tu.
Salim Bonde kuwepo katika kikosi hicho hicho ambacho yupo Isiaka anawasubiria Nadira Rob Cannavaro na Kevin Yondani, kuna kitu gani ambacho kinaweza kaongezeka?
Kwanza mimi nimefurahi mwalimu kuita wachezaji vijana wengi, kwa sababu timu yetu kuna watu ambao na wenyewe umri unazidi kwenda na tunazidi kuwapunguza. Kama unakumbuka wakati anaanza Marcio Maximo, kulikuwa defense ya pale katikati alikuwepo Saum Swedi, amecheza kwa muda mrefu sana. Shabanditi amekuwepo kwa muda mrefu sana. Ukaona sasa wale watu tukawa tunawaza sasa baada ya atakuja nani, baada ya atakuja. Kwa hiyo wanapokuwa wanaondoka na wengine wapya wanakuja wanaingia. Kwa hiyo tunakuwa na wigo mkubwa wa timu kubwa.
Yaani wakati wote hata tukitokea sasa hivi mashindano mawili kama South Africa, kuna kipindi timu yao za taifa zilikuwa kama 3 4 zinacheza mashindano tofauti. Hivyo ndivyo tunatakiwa tuendeshe soka, tusiwe tumekuwa limited. Yani hata timu ya taifa inaitwa kesho. Mtu anaweza akaitaja timu nzima, yani kama mshabiki tukua fulani na fulani na fulani watakuwepo timu ya taifa. Lakini sasa hivi inaonekana kabisa vijana wapo wengi, wana hali, wanajituma na tumeona wameperform vizuri, kwa hiyo wana haki kuwakilisha taifa.
Bado watu kama kina Mgeveke, hujamtaja Mgeveke, of course hajaitwa, lakini performance yake katika timu ya Julio unaona kabisa kwamba ni upcoming, ni mtu Mwadui. Unaona kabisa kama ataendelea vile, naye pia huenda akaitwa kuungana na hao ambao wengi ni wazoefu.
Simba anapata bao 1-0 dhidi ya Coastal Union uwanja wa Taifa Limai.
Simba wamecheza, huwezi kusema kwamba wamecheza vizuri, hawajacheza vizuri, lakini wamepata matokeo. Nafikiri ndicho kitu ambacho cha msingi katika mechi kama hizi, kwa sababu wanakutana na Coastal Union ambayo iko weak. Coastal Union ni miongoni mwa timu mbili katika ligi kuu ya Vodacom ambao zimefunga magoli machache, kwa sababu katika mechi 9 unafunga goli moja, ni timu inaashiria mapungufu makubwa sana kama timu. Kwa hiyo kwa Simba kupata pointi moja, I mean kupata pointi 3 na goli moja katika mchezo wa juzi, wanaashiria kwamba of course bado wanabidi timu yao, lakini wanaendelea kujenga confidence, kwa sababu wao Simba siku zote wamekuwa wakijilinganisha na Yanga, wakijilinganisha na Azam. Kwa hiyo kwa sababu pia Yanga amekwenda sare, wao wameshinda, of course watakuwa wamesogea juu zaidi na kufuata pointi 19 na mfungaji wao ni yule amesikiza.
Mfungaji wao ni yule yule mmoja. Yanga anatoka bao 2-2 na Mwadui ambayo kocha wake mkuu alikuwa yupo uwanjani.
Kikubwa Dar es Salaam Young African kupata matokeo ya sare kule, mimi niliyategemea kwa sababu wachezaji wengi ambao wako Mwadui pale ni wachezaji ambao walikuwa wengi wana asili ya Dar es Salaam Young African, walicheza na wengine wamecheza Simba Sport. Kwa hiyo walikuwa ni wachezaji ambao wana confidence, wanacheza kama mechi yao ya kawaida. Tofauti ingekutwa Mwadui ambao imepanda daraja na wachezaji wa kawaida, kwa kweli tungekuwa labda sasa hivi tunaongea habari nyingine. Kwa hiyo kwa mechi yao hiyo ya juzi waliocheza, wachezaji wale ambao wamecheza vilabu vya Simba na Yanga walijitahidi sana kuifanya timu yao iweze kurelax na kuweza kucheza kwa urahisi. Na ukiangalia wachezaji wengine waliachwa, wengine kwa hiyo walikuwa wamepania, wakaona sasa ngoja tuoneshe kuwa sisi
Kina Tegete au kina Razak Alfani.
Na walionyesha mchezo mzuri.
tuko vizuri, na kweli wamecheza vizuri.
Tegete karudi, Tegete ambaye tulikuwa tunamfahamu.
Ya hilo ndio limesababisha mpaka mechi kuwa ngumu na wamepata nafasi kweli, mechi imeisha kwa 2-2.
Mtibwa anamfunga Kagera Sugar nyumbani bao 1-0 na tambo kubwa zinatolewa na viongozi wa Mtibwa kwamba lengo lao ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom. Wanaweza wakafanikiwa.
Mtibwa nafikiri hayo waliyokutana nayo mwaka jana imekuwa ni fundisho kwao, kwa sababu mwaka jana kama wanakumbuka, mpaka zibakia mechi 6 bado hali yao aidha wataendelea kuwepo katika ligi kuu au hawataendelea kuwepo, ilikuwa bado haieleweki. Kwa hiyo ile hali iliyopelekea hadi uongozi wa Mtibwa ukamchukua mkurugenzi wa ufundi ili kusaidizana na mwalimu Mecky Maxime. Sidhani kama mwalimu Mecky Maxime anaweza akakubali hali kama ile itokee mwaka huu. Nafikiri pengine ndio maana akajipanga mapema kuanza kukusanya pointi nyingi ili arejeshe heshima ambayo alikuwa nayo mwaka 1999.
Alishasikia kuna kocha mwingine anaweza akaja muda wote.
Na sikilizia, kuna wakati pia kuna kocha alishasikia angeweza kuja kuongea na kina Jamal Baiza kwa ajili ya nafasi hiyo hiyo.
Mbeya City na Majimaji. Mbeya City yuko nyumbani anapata goli 1-1 lakini anasawazisha dhidi ya Majimaji nyumbani, pengine angefungwa. Unazungumzaje Mbeya City ambayo haina Mwambusi?
Mbeya City sasa hivi nafikiri na wenyewe wako na transition. Sasa na timu kama yuko na transition na mwalimu ambaye ni kuwa mwalimu msaidizi na sasa hivi amekuwa ndio mwalimu mwenye maamuzi.
Minganga.
Kwa hiyo kuna vitu wanataka kama yeye avifanye ili aonekane na yeye uwezo wake. Sasa katika kubadilisha ile mfumo na hiyo transition ya kuja yeye kama head coach na kujiamulia maamuzi yake, kutakuwa kuna shida. Kwa hiyo na inaonekana bado ana shida kidogo hata ya maamuzi, labda na kupanga timu na hizo substitution zake anavyofanya. Kwa hiyo nafikiri bado kuna shida, ila tumpe muda kwa sababu ni mwalimu ambaye tunasema amekuwa sasa, amekuwa ya na anaanza kusimamia timu.
Anaweza kufanya vizuri zaidi. Experience kitu ishaonyesha.
Kwa hiyo nafikiri tumpe muda, anaweza akafanya vizuri.
Asante sana kwa kuwa pamoja nasi, naamini umejifunza kitu. Kabla ya kwenda kumaliza, kuna kitu ambacho kimetokea katika wiki hii, kuanzia wiki iliyopita. Simba imeonekana kuwa na mazungumzo na Dewji Mo kwa ajili ya kuwekeza kitu, lakini kuna kitu ambacho kinapingana pale. Kuna faida gani endapo makubaliano yatakuwa mazuri Alimai?
Mpira wa sasa hivi ni biashara, ni namna, ni opportunity ambayo binafsi mtazamo wangu mimi kwamba huko ndiko ambako mpira unatakiwa kuelekea dunia nzima. Washabiki hata wa Manchester, yes, ni nafasi, ni fursa ya kibiashara ambayo wafanyabiashara wakubwa kama wale wanatakiwa kuzitumia, kwa sababu duniani kote hivyo ndivyo mpira unavyoendeshwa.
Anachokitaka Mo Dewji kuwekeza.
Ukiangalia Manchester United nao ilikuwa ni kama hivi, Simba pamoja na Yanga, lakini baadaye Glazer family of course ndio wanaomiliki. Ukiangalia timu za Real Madrid, Barcelona ni mfano wa timu ambazo TP Mazembe ni mfano wa timu ambazo zinamilikiwa na wanachama asilimia 49 na asilimia 51 anamiliki tajiri ambaye of course ndio anakuwa majority shareholder na ndio kwa anafanya decision.
Sema TP Mazembe tu hata Afrika.
Kwa hiyo ni fursa ambayo Simba wanatakiwa kuiangalia kwa jicho la opportunity na sio kwa jicho la hatari.
Mi nafikiri ni ubinafsi wa watu, kwa sababu kama opportunity imetokea ya kibiashara na mtu anataka kuwekeza, kwa hiyo nafikiri anatakiwa apewe nafasi, lakini inaonekana watu wanataka kulinda maslahi yao binafsi, kwamba akiingia mtu akafanya uwekezaji atakuwa na maamuzi.
Sasa ya
Kwa hiyo sisi kama sisi ya tutakosa maamuzi kama, lakini mimi kwa mfano ningekuwa Mo, mimi nilichokuwa nakifikiria angegombea uongozi.
itakuwa timu ya kampuni sasa kama Bank. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na yale yanayoendelea katika ligi kuu ya Vodacom. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku, nilikuwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Maitembele pamoja na Harun Nyanda. Usikose siku nyingine katika Kabumbu Show, itakuwepo siku ya Ijumaa na marejeo yake ni siku ya Jumamosi. Asante sana, mchezaji wa wiki anafuata.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
Historia yangu ya maisha ya mpira ilianza katika timu ya Polisi Dodoma. Nimecheza almost misimu mitatu katika timu ya Polisi Dodoma mpaka iliposhuka daraja na nikajiunga na timu ya Mbeya City. Sasa nina msimu wangu wa tatu katika timu ya Mbeya City. Ni mchezaji ambaye na experience ya mpira kwa sababu nishacheza mechi zaidi ya 10 na kukutana na timu vigogo za Tanzania na nimeweza kuwakabili kadiri ya uwezo wangu. Changamoto nilizokutana nazo kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni nyingi sana. Unaweza ukaenda kwenye timu ukamkuta mwalimu na unaweza usipate nafasi ya kucheza, lakini kinachohitajika pale, kwa sababu ni mchezaji na mwenye mahitaji ya kucheza mpira muda mrefu, unatakiwa usubiri pale unapopata nafasi, onyesha uwezo wako, amini kile ambacho wewe unacho na Mwenyezi Mungu kipaji alichokupa. Matarajio yangu katika mchezo wa mpira ni kuweza kufika level za mbali, kwa sababu umri bado unaniruhusu, ni almost miaka 25. Katika historia yangu ya maisha, siku ambayo nilipata furaha sana ni pale kipindi naichezea timu ya Polisi Dodoma na kucheza mechi yangu ya kwanza ya Super League na kukutana na timu kubwa Tanzania ambayo ilikuwa ni timu ya Yanga Africa. Na siku hiyo mama yangu mzazi alikuja kunishuhudia katika kiwanja. Niliporudi baada ya mechi kukuta message ya mama yangu ya kunitia moyo kwamba endelea kupambana na unaweza. Leo nilikuwepo kiwanjani. Na siku ambayo nilikosa furaha kwenye maisha yangu ya mpira ni siku ambayo niliweza kufanya kosa ambalo liliweza kuigharimu timu yangu. Pia ilikuwa ni mechi hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni mechi ya Polisi Dodoma na timu ya Yanga Africa. Mchezaji ninayempenda hapa Tanzania ni Simon Msuva. Napenda the way anavyojituma na kujituma kwa sababu kwanza ni kijana mwenzangu. Nje ya nchi naipenda klabu ya Manchester United.